Asante sana kwaya, asante kwaya, na kwa sababu tutaendelea kujenga hapa, kwaya zitakazopata nafasi ziendelee tu. Tutaendelea tu leo. Leo tunamwaga baba yetu. Bwana asifiwe. Nitumie fursa hii kabla ya kutoa baraka kushukuru sana sana wote tulioweza kufika katika msiba huu, na kipekee mwakilishi wa Waziri Mkuu kwa maana ya Mheshimiwa Waziri ambaye amekuja kumwakilisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuko pamoja na serikali na sisi sote washirika tuko pamoja na wananchi wa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Lakini pili, nichukue fursa hii kushukuru kwa niaba ya kanisa. Shukuru sana Kanal Sameji mstaafu pamoja na Kerefu ambao tuliwapa wajibu wa kufikisha mwili diocese hii, na walifanya hivyo vizuri kabisa, na mwili umefika vizuri bila matatizo yoyote. Mungu awabariki. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao waliandaa ibada zile za karibu siku zote tano pale Dar es Salaam. Utupelekee salamu nyingi Simon Jengo, kina Saguti na wengine wengi ambao walijumuika pale Luther House. Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana maaskofu. Askofu hawa pamoja na wenzi wametoka mbali sana, mbali sana. Huyu aliyetupa neno leo anatoka Kigoma, amekuja kwa ajili ya msiba huu. Kwa kweli ni umoja wa kipekee sana. Bwana asifiwe. Niwashukuru sana wachungaji wa staff. Tunajua wamechoka, lakini bado wameweza kuwepo. Baba Mweta, asante kwamba wazee mnatufundisha kusindikizana. Mungu akubariki sana wewe pamoja na mama. Mungu akubariki sana Mama Kaduma na familia na wengine wengi ambao tumeshindwa kuwatamka hapa, viongozi wetu, makatibu wakuu wa wizara ambao mmekuja hapa. Mungu awabariki sana. Lakini nishukuru kipekee ratiba hii ambayo ilikuwa ishe saa 7 leo imedhihirisha kwamba watu walitamani kumwaga baba. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu akasema tuendelee mpaka mwisho. Wale waliokuja mara mbili, Mungu awabariki. Inaonyesha upendo wa namna ya kipekee, lakini inabidi tumalize ibada hii. Bwana asifiwe. Lakini nimshukuru sana aliyeandaa ratiba hii, hasa baba mchungaji mstaafu Lumwe. Mungu akubariki sana. Ushirikiano mnaouona katika dayosisi hii ni wa kuigwa. Tuendeleze, tuende hatua kwa hatua. Mungu atufikishe mahali pema zaidi, pa amani zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nishukuru mwisho kwaya ambazo mmemhubiri Kristo leo kwa njia ya nyimbo zenu. Kwaya zote mmeimba vizuri sana, na ingekuwa naweza kuomba kwamba hata wakati mwingine mfike tu, lakini hatujui Mungu atatuita wapi. Kwa hiyo kule tutakakopata nafasi kokote, tuende tukamhubiri Kristo. Katika misiba kama hii ndipo masikio ya watu na mioyo ya watu inakuwa tayari sana kusikia neno. Bwana asifiwe. Mwisho basi nishukuru familia hii ya Jali. Baba alipolala, Kiafrika tutasema twende tukafanyie kwa mtoto mmoja wapo, lakini wakakumbuka tulipowaambia kwamba huyu ni mtumishi wa kanisa, tunahitaji msiba uwe kanisani, hawakuwa na ubishi wowote. Tunashukuru sana familia ya Jali. Mungu awabariki sana. Pekee sana mtoto wao Baba Askofu Bilu amekuwa msaada sana. Mipango haikuwa migumu kwa sababu walikuwa naelewa kwamba baba ni mtumishi. Niombe kwetu wachungaji tuwe tunawaandaa ndugu zetu kwamba nyinyi ni watu wa kanisa, sio? Inapotokea basi hata ratiba iangaliwe kikanisa kanisa. Tumepata mfano mzuri sana kupitia familia hii ya Jali. Basi ndugu zangu, Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, Naye akiyafanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu na yeye milele na milele. Bwana akubarikie na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na kupa amani, na faraja ya Mungu iendelee kujaa kwa wingi ndani yako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tuseme neema kwa pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Sasa na hapa tumefikia mwisho